Maneno yake ni uzima, si ndio? Jana nilikuwa naongea kitu kinaitwa kufahamu pendo la Mungu, ama kulifahamu pendo la Mungu katika maisha yako. Lakini katika mazungumzo hayo yote kuna kitu kinaitwa ufahamu ama kuelewa, ndio kinabeba mazungumzo yote. Neno fahamu, fahamu, fahamu. Usipofahamu kitu cha thamani, hata kama unacho, utateseka tu. Usipofahamu kitu ulicho nacho kuwa ni cha thamani ambacho kinaweza kukutoa kwenye matatizo yako, kama hujakifahamu basi utabaki kwenye matatizo hivyo hivyo. Si hufahamu? Kuna hadithi moja ninaisikia inarudiwa kusemwa. Almasi si dhahabu za Mwadui Shinyanga zilikuwa zinaonekana tu juu juu, na watu bila kujua thamani ya hizo dhahabu walichezea, walipigia bao wakiona tu ni mawe ya kawaida. Na wale waliojua thamani yake walikuja wakachukua hivyo tena, wakawaambia tukusanyie hivi haya mawe ya aina hii, alafu tutawaletea vitu vingine vizuri zaidi vya kuchezea bao. Ni ujinga wa viwango. Kwa hiyo watu wanachukua utajiri ambao unahusiana na wewe, ni wa kwako, wanachukua bure, alafu unawakusanyia. Ni kwa nini? Ni kwa kukosa tu kufahamu. Yani walikosa tu kufahamu. Wanakuja kufahamu sasa mawe yale tena sio ya kukusanya tu kwa juu namna hii, yamekuwa ya kugharimikia, kuyachimba chini sana. Lakini hapo mwanzo ilikuwa ni vitu tu ambao wanaviona ni vitu tu hivi, kwa kukosa kuwa tu na ufahamu. Kwa ni vizuri kulifahamu pendo la Mungu kwetu. Ukikosa kulifahamu pendo la Mungu ndani ya wakati unaofaa, itakuwa ni hasara. Mtume Paulo anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye, tunawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Maana wakati uliokubalika ni sasa, wakati wa kusaidika, wakati wa kusikiwa, wakati wa wokovu. Katika maneno hayo yote Mtume Paulo anasema wakati huo ni sasa. Kwa hiyo ukipita wakati huo hakuna wokovu tena. Hakuna wokovu tena, hakuna usaidizi tena unaotoka kwa Mungu. Wakati uliokubalika ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Wakati wa kusaidiwa ni sasa. Wakati wa kukubalika na Mungu ni sasa. Wakati wa kusikilizwa na Mungu na kujibiwa ni sasa. Wakati wa kuzifahamu haki zako katika Mungu ni sasa. Unataka kuzifahamu haki zako zote za kimsingi katika Mungu aliyekuumba sasa. Hello. Hey. Tusiishie tu kuamini, lakini tukakosa kumfahamu tuliyemwamini. Tumeamini kwa injili iliyohubiriwa kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi, ameshinda kifo na mauti. Ndiyo kweli, yeye ndiye Bwana, anaokoa na anaponya. Tukaamini. Kwa tunaishi katika imani, tuko vizuri, lakini kuna haki zetu, amen, ambazo tunatakiwa tuzifahamu zilizo katika pendo la huyo Yesu. Yesu alisema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Huru. Kinyume cha uhuru ni utumwa. Yaani maana yake kama hujafahamu kweli, Hata kama unajiona kama uko salama, ukweli utabaki pale pale, ni kwamba wewe ni mtumwa. Hata kama unajiona una enjoy kiasi gani kwamba uko vizuri, dini yetu ni hii, tena dini ya zamani, tangu zamani. Sasa dini ya zamani, ukana dini ya zamani si inazeekaga? Hata kama ishazeeka, mengine ishafariki. Wewe unahangaika na mifupa ya dini tu, mifupa ya dhehebu. Fahamu ukweli, uishi ukweli. Kwenye ukweli kuna uzima wa kweli, sio uzima wa bandia hivi. Ndani ya ukweli kuna uzima wa kweli, iko hivyo. Kwa ni vizuri tukilifahamu pendo la Mungu, namna jinsi Mungu anavyotupenda. Hivi ni kwa namna gani Mungu anatupenda? Ni kwa namna gani vile? Hivi ni kwa namna ipi? Kwa namna ikoje? Ni kwa namna gani Mungu anatupenda? Hebu tufikiri, kwa sababu katika kufikiri ndio unaweza kufahamu. Bila kufikiri utafahamu nini sasa? Katika kufikiri ndio unatafuta kuelewa kitu, kufahamu jambo, unafikiri. Mungu alimwambia Joshua hivi, na sitaki kutumia mfano huo, sio mzuri sana, lakini acha niseme tu, baadaye nitakutoa kwenye ujinga huo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani kwako, nao yatafakari maneno yake usiku na mchana. Maneno ya Torati, si ndio? Ukifanya hivyo utaifanikisha njia yako, halafu utastawi. Utafanya nini? Utastawi. Lakini kwetu sisi Mungu hatuambii hivyo. Hasemi tutafakari Torati, na hasemi tutafakari maandiko. Hasemi hivyo. Kwenye kitabu cha Waebrania tunajifunza hivyo, tunaanza hivyo. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 3, maneno yanasema hivi: hivyo mtafakarini sana Yesu Kristo. Wa kutafakariwa ni nani? Ni Yesu Kristo, wala sio maandiko. Unaweza ukatafakari maandiko ukazeekea humo tu, wala hakuna uzima ndani yake, utazeeka tu. Wa kutafakariwa ni Kristo. Ndani ya maandiko kuna habari zake tu, wala hakuna Yesu humo. Hello. Humo kuna habari zake, kama vile unavyosoma habari za Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye magazeti na picha yake iko hapo. Ukiwa mjinga unasema Magufuli ndio huyo hapa. Hapo kuna habari za Magufuli, wala Magufuli hayupo hapo. Na kuna picha yake. Yaani hiyo sanamu yake hiyo, sio Magufuli, hiyo ni sanamu. Na wanaweza wakamchora sura yake wakamharibu haribu tu, wakapeleka kidevu kikao kirefu namna hii, kichwa kaenda hivi. Maanisha sio yeye. Kwa hiyo tusiishie kusoma habari za mtu fulani na tukakosa kumfahamu mtu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaposoma habari za Yesu kwenye maandiko, tunatakiwa kukutana naye, yani kumfahamu yeye. Hello. Hey. Tukimfahamu yeye, yeye ndiye pendo la Mungu. Yeye ndiye mwenye pendo hilo. Ndiye pendo. Ukamilifu wote na utimilifu wote wa Mungu kwa Kristo Yesu unakaa. Hello. Hey. Yaani kila kitu cha Mungu unachokitaka kwa Mungu kiko kwa Yesu. Uzuri wote wa Mungu unaouhisi na kuufikiri kwa Kristo upo. Mungu amelidhihirisha pendo lake, amelileta kwetu. Ni sisi kulifahamu pendo. Sisi tunatakiwa kulifahamu pendo la Mungu. Tulifahamu sisi pendo la Mungu, sisi tulifahamu lilivyo. Na sisi tumeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Sisi hatufananishwi na tembo wala kifaru wala kiboko wala fisi wala paka. Sisi tumeumbwa katika ukamilifu. Tunaweza kumfahamu Mungu na kumuona Mungu, tukamjua Mungu. Ndani yetu tuna akili, tuna utashi, tuna hisia. Hello?
Sisi ni viumbe vya ajabu sana. Sisi si watu wa kawaida kawaida hivi kwamba unaweza kujifananisha na kitu fulani, hapana. Yaani kutoka Mungu ni wewe. Yaani kutoka Mungu ni nani? Hey. Kwa sababu nikisema kwamba wewe na Mungu ni sawa kabisa, akili itakataa. Kwa hiyo angalau tuanze chini kidogo hivi. Kwamba kutoka Mungu ni wewe. Kwa sababu nikikwambia cha juu sana kwamba hakuna cha kutoka Mungu. Yaani bila wewe Mungu hayupo hapo. Hiyo ni ngumu sana. Lakini tushuke tu chini kidogo. Unaweza kuna Mungu wapi? Anaweza kuwa Mungu wapi sasa? Mungu atakuwa Mungu wapi bila mimi? Mungu hasemi chochote na hatafanya chochote bila mimi. Alifanya vyote kwa ajili yangu. Hello. Hii iko hivyo, hata kama ni ngumu kuelewa kwa akili ambazo zimezoelea mazingira ya ujinga fulani. Lakini iko hivyo hivyo tu. Katika wingi tulionao duniani wanadamu namna hiyo. Katika wingi huo, wewe unafikiri kwamba Mungu anaangalia wale wangapi pale, kuna mmoja amenipita pale. Yaani Mungu anauona ulimwengu kama mtu huyu mmoja tu. Wala hapotelewi na mtu. Kwa sababu unaweza ukafikiri kwa akili zilizojaa ujinga kwamba tazame kwanza wengine wote mpaka haja anifikie kuniona leo. Haja amalize kuangalia wazungu, atoka aende angalie wa China, aende kwa Wakorea, apitie kule Israeli hivi mpaka haja hapa leo. Huo ni ujinga. Mungu hana Korea wala Rumi wapi wala Italia. Dunia kwa Mungu ni kitu kidogo tu hivi. Tunatakiwa kufahamu kwenye fikra zetu. Hivyo mtafakari sana Yesu Kristo. Yeye aliyeanzisha kazi njema katika maisha yetu ndiye mwenye kuitimiza pia. Wa kutafakariwa na wa kutakiwa kufahamika ni Yesu katika maisha ya watu. Ni Yesu. Unajua watu wanafahamu madhehebu yao kuliko Yesu. Na watu wanaulizana kila siku, wewe unasali wapi? Kwani kwenye Biblia humo Yesu alisema tu tunataka kusali wapi? Unaabudu wapi? Bwana asifiwe. Utazania wanamjua huyo Bwana unayemtaja. Hawamjui hata kidogo. Kama wangelimjua wasingeuliza unaabudu wapi. Wasingeuliza. Lakini kwa sababu ya ujinga wa kidini na uzehebu, wewe mpendwa unaabudu wapi? Yesu alikataa, hataki kwenda kuabudu mahala popote. Sio katika mlima ule wala kule Yerusalemu, hakuna hiyo. Huo ni ujinga. Watu waliofanya hivyo ndio waliomuua, ndio waliomshtaki, alafu akafanya nini? Wakamuua. Kwani Mungu Yesu, Mungu anataka kuabudiwa huko na kule huko, huko. Hapa, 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 hapa. Anaabudiwa hapa. Tunatakiwa kuondoa ujinga ndani ya fikra zetu. Haabudiwe hapa wala huko unakofikiri. Alikutana na mwanamke Msamaria, akamwambia ninyi mnaabudu msichokijua. Yaani kuabudu mnaabudu, lakini mnaabudu msiyofanya nini? Kijua. Na hata wale wanaoabudu miti, wanaabudu mti wanaojua, unaabudu mti. Unaujua mti. Au unaamua kuabudu jiwe. Unalijua jiwe hili hapa penyewe. Panaleta majibu hapa. Ama unaamua kuabudu ni ng'ombe tu, huyu ndio yenyewe, huyu ni Mungu huyu. Mpaka sasa hivi watu wanaabudu ng'ombe, mpaka sasa hivi wanaabudu. Wanaamua kuabudu lichatu nyoka, wanaabudu tu. Angalau unaliona hilo hapo. Lakini kumwabudu Mungu usiyemjua ni hasara. Mtume Paulo aliyekutana na Yesu akamtoa ujinga katika kuzunguka kwake huko na huko, anaenda kuhubiri Injili. Alikutana na mahala fulani watu katika ibada zao wameandika katika madhabahu zao kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo wenyewe wanaabudu kabisa Mungu asiyefanya nini? Asiyejulikana. Paulo akasema, jamani, nilipokuwa napita huko na huko na kuangalia ibada zenu, nimeona mmeandika mnaabudu Mungu asiyejulikana. Mimi nataka niwaambie Mungu anayejulikana.
Maana Mungu ameagiza watu wamtafute na atapatikana nao. Yesu alipokuja aliwakuta Wayahudi wanaabudu, akamwambia, ninyi mnaniabudu tu kwa midomo tu. Kwa nini? Kwa midomo, lakini mioyo, nafsi ziko mbali, hazijui Mungu. Lakini kwa midomo watu wamekoma, wanaabudu Mungu eti. Ukiuliza unamjua Mungu? Unamjua unayemwabudu? Hawezi kujibu moja kwa moja kwamba namjua. Lakini kuabudu anaabudu kila siku. Hatutaki kuabudu Mungu wa namna hiyo. Tunataka kuabudu Mungu anayejulikana na wewe, anayejulikana na sisi. Tumfahamu, tumwabudu. Tumfahamu, tufanye nini? Tumwabudu. Inatakiwa kuwa hivyo. Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 16 na 17, tusome hapo. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 16 na 17.
Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Ndio. Nikiwakumbuka katika sala zangu,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu,
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
Yeye.
Anawaambia watu waliomwamini Yesu. Anasema, nami kila ninapowakumbuka siachi kutoa shukrani zenu, nikiwakumbuka kila wakati ninapokuwa katika kusali. Halafu anawataka huyo Mungu awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Na mtaji ambao tunaweza tukautumia ili kumjua yeye ni imani tu. Ni nini? Imani. Imani ndiyo inayoleta utajiri wa kumfahamu. Kwanza, je, unaamini kwanza? Unapokuwa umeamini, sasa kinachoendelea pale ni faida katika imani. Katika imani kinachoendelea kutokea pale ni kumfahamu sasa, ni kumfahamu, ni kumfahamu. Yaani unamfahamu tena, unamfahamu tena, unamfahamu tena, unamfahamu tena, unamfahamu tena. Haina mwisho katika kufahamu. Kama vile watu wasemavyo kwamba elimu haina mwisho. Kama elimu tu ya dunia hii wanasema haina mwisho, elimu ya Mungu ya kumfahamu Mungu ndio ina mwisho. Tunatakiwa kuwa matajiri katika kumfahamu Mungu wetu na pendo lake. Halafu ndio tutaishi kwa uhuru na kwa furaha sana. Lakini kama hatujamfahamu Mungu wetu jinsi alivyo, pendo lake jinsi lilivyo kwetu, ukitishwa utatishika. Ukitishwa unatishika. Lakini wale ambao wamemfahamu sana mwana wa Mungu, wamelifahamu pendo la Mungu lililo katika Kristo Yesu, wanasema hivi. Yaani wale ambao wamemfahamu Kristo vilivyo, hebu sikia jinsi wanavyoongea. Warumi sura ya 8 mstari wa 38. Wanaongeaga hivyo. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ya 8 31 kuanzia hapo. Wanaomfahamu Yesu wanaongea hivyo.
Warumi 8:31.
Ndio.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu?
Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, aliyejitoa kwa ajili yetu sisi sote,
atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Hebu soma na 33 hiyo.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Mungu ndiye mwenye kuhesabia, anayewahesabia haki. Hawa ndio watu wanaofahamu, wanaomfahamu Mungu na kulifahamu pendo lake. Wanafahamu hawashtakiwi na mtu yoyote wakati wowote. Na kwa kuwa hawashtakiwi, hakuna hukumu. Yaani unapojaribu kuwahukumu kwa sababu wanafahamu, ni sawasawa na kumhukumu Mungu. Kuwahukumu wanaofahamu pendo la Mungu katika maisha yao, hiyo ni sawasawa na mhukumu Mungu. Na Wayahudi, Mafarisayo, viongozi wa dini waliliona hilo. Walipoona uwezo wa Yesu, mamlaka ya Yesu, walipoiona mamlaka yake kwa mujibu wa sheria zao, waliogopa kumshtaki. Sasa siku moja wakaona wawashtaki wanafunzi wa Yesu wanaomfuata nani? Yesu. Yaani Yesu mwenyewe amewashinda, amefanya kinyume na sheria ya Torati. Wakimuuliza anawajibu, na anawauliza na maswali wanashindwa kujibu. Kwa hiyo sheria haikumshtaki. Pendo la Mungu huwa halishtakiwi, liko juu ya sheria. Sasa siku moja wakamuona Yesu anatembea, yuko na msafara wake na anatembea tu safari. Sheria ya Torati inasema siku ya Sabato hutaki kutembea maili ndefu, unataka kurusha jiwe kule linakoangukia hapo mwisho, ndio sheria hiyo. Lakini Yesu yeye analalua na safari zake, maana hayuko chini ya sheria, hata kama alizaliwa chini ya sheria. Angalia utendaji wake sasa, hatumiki chini ya sheria, anatenda akiwa juu ya sheria. Wakawaona wanafunzi wake wanavunja masuke siku ya Sabato, halafu wanakula kinyume kabisa na vile sheria ya Torati inavyosema. Wakawashtaki. Ndio maana tumesoma hii Warumi hapa sasa. Wakafanya nini? Wakawashtaki. Wakamwambia, wewe mwalimu wewe. Wanamjua ni mwalimu lakini sio mwalimu wao. Wao hawataki mafundisho yake. Wao wana mafundisho yao ya kidini, ya dini zao na mapokeo yao. Sasa wanamuita mwalimu kwa sababu wanasikiaga anafundisha. Kwa nini wanafunzi wako wanafanya jambo ambalo sio halali kulifanya siku ya Sabato? Hilo ni shtaka. Alafu jamaa inayoshtakiwa haina haja hata ya kujibu. Wakili yuko hapa, mtetezi. Tena wao wenyewe wamepeleka kesi yao, kesi yetu inayotutuhumu sisi kwa wakili wetu. Kuna mashtaka hapo. Yaani wewe umekosea, badala ya kushtakiwa moja kwa moja wewe kuulizwa ili ujitetee, wanamuuliza bwana wako. Kwa hiyo wewe wakikuona watu wa dunia hii wakakushtaki au kukukosoa kwa jambo lote, waulize, waambie hivi, kamuulizeni Yesu. Kamuulizeni nani? Kamuulize Yesu. Kama unanishtaki kuwa mimi ni mwenye hatia ya dhambi, kamuulize nani? Yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya makosa, mkamuulize. Yesu ndiye anatakiwa kunihukumu, sio ninyi. Yesu akawajibu akawaambia hivi, kuwaonyesha tu kwamba mashtaka haya yashapitwa na wakati. Akawaambia hivi, kwani hamkusoma jinsi Daudi alivyoingia hekaluni, yeye na wenziwe, wakaila mikate ya uonyesho ambayo sio halali kwake kuila wala kwa wenziwe? Hamjasoma nini? Mnaoleta mashtaka, hamjasoma hiyo? Halafu anawaambia, au ninyi hamsomi makuhani, hamjaona makuhani jinsi wanavyoihalifu Torati kule hekaluni, kule ikulu, kama vile watu wanavyosemaga, uje tukutane patakatifu pa watakatifu pa Bwana, lete na sadaka madhabahuni kwa Bwana, Bwana atakujibu hapo. Kwa hiyo Yesu anawaambia, huko ambako mnaendaka kutafuta majibu yenu huko, Huko ambako mnapaheshimu kuwa ni patakatifu sana, viongozi wenu wa kidini huwa wanafanya kinyume. Halafu Yesu akawaambia hivi, mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehema, nataka huruma. Halo, Yesu anataka rehema. Sisi tumependwa. Hawa watu ambao mnawaona kama wamekosea, wanaihalifu sheria, ninawapa taarifa ya kwamba hawa wamepata rehema. Wamepata nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 8, ni nukuu tu kwa kusema hivi, lakini Nuhu akapata neema. Na Mtume Paulo amesema, nawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Yaani neema hii itufanye sisi kuzijua haki zetu kwake. Na haki ya kwanza ambayo unataka kuifahamu ni ufahamu ya kwamba wewe ni huru. Hutakiwi kushtakiwa wala kuonewa. Yesu akamwambia nataka rehema. Msingaliwalaumu wasio na hatia. Wote wanaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao wanatakiwa kufahamu ya kwamba hawana nini? Hawana hatia. Yaani kama wewe unamwamini Yesu, kwa taarifa yako ufahamu hivi, wewe hauna hatia. Hauna nini? Hizi hatia zingine zote ambazo watu wanaziona kama ni hatia, ni hatia zao za kutengeneza wao. Lakini hatia zote na makosa yote Yesu alichukua. Yesu alifanya nini? Alichukua. Hii ni ngumu kuelewa kwa sababu fulani tu. Watu huwa hawakubali kwa haraka hii na kujisikia huru kwa haraka hivi, kwa sababu unajua, mfano ni huu: ukimfunga kuku mahala fulani kila siku akawa anafungwa tu hapo hapo hapo, chukua tu siku 5 au wiki, siku ukimfungua hatoki pale. Yeye alishajua ya kwamba yeye ni mfungwa tu. Na watu kwa sababu ya kuzoelea au kuzoeleshwa kuambiwa dhambi, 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 mnyonge, hustahili, hustahili, hiyo imejaa hiyo, ni kweli, mzambi, mzambi, mnyonge, mnyonge. Kwa hiyo hiyo imejaa ndani ya fikira, na huo ni uchawi. Na uchawi wa maneno hayo tunautoa kwa neno ambalo ni kweli. Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ambayo Yesu ameyasema duniani ni roho halafu ni uzima. Na maneno ambayo watu wamejazwa ya uongo, shetani naye ni nini jamani? Shetani naye ni roho. Shetani naye ni roho atumikae kujaza ulimwengu uongo, kujaza uongo tu kwamba wewe si lolote, si lolote, ni mkosefu tu. Injili, habari njema inahubiriwa. Na ndio maana Mungu anawabidisha watu wake wautangazie ulimwengu uhuru wao. Yesu alipoanza kuhubiri alisema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta. Yaani anayemtia mafuta ni Roho, sio yale ya kwenye vichupa ambayo yanauzwa, sio kama hata huko yanafika yapo. Roho wa Mungu ndiye anayetia mafuta. Yesu anasema mimi nimetiwa mafuta na Roho. Lakini watu siku hizi wanatiwa mafuta na watu. Yeye unaenda kwa mtu anakutia mafuta, mafuta ya upako eti. Ni uongo mtupu. Eti ya mafuta ya anointing haya yanavunja nila, yanavunja vifungo vyako vyote na laana zote za mababa na mababu, na yanavunja. Ni uongo. Kwanza huo ni uchawi, unalimbikizwa vitu ambavyo sivyo, si kweli. Hayo ni manuizo tu ya kawaida tu, kwamba kama vile waganga wa kienyeji wanavyoweza kumfanyia mtu vituko akaona kama ni kweli. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji anakufanyia manuva kweli kweli. Unaweza kufanya vituko mahali pale mpaka washangaa ni yeye au ni yeye amebadilika. Anasema eh! Na kwa kuwa mwanadamu anapenda kushangazwa namna hiyo, anasema hapa ndio mambo yapo, hapa ndio mambo.
Kwa mtu akiwa anaongea hekima ya Mungu pole pole namna hiyo, na kama mbona upako hamuna. Kwa na mimi nilianzisha sasa. Haleluya, haleluya. Hapo wana watu wa macho wanatoka sasa. Na wanaondoka hawana lolote. Naweza nikakufanyia vituko hapa, roho anashuka, come on, come on, pokea, come on, come on, pokea, come on, come on, come on. Na unaondoka hapa na ujinga ule ule. Kinachotakiwa ni ufahamu. Yaani wewe uelewe haki zako, uishi kwa kujinafasi, uishi kwa kujiachia. Wewe ni mwana wa Mungu. Unapokuwa unatembea unajua mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana, hata kama mazingira sio yanasemaje, wewe ni mwana wa Mungu. Kuna neno moja Yesu aliulizwa, Bwana unakaa wapi? Napenda kunukuu hapo hivi. Walipomuuliza Bwana unakaa wapi, walimuona ni mtu mwenye uwezo sana, mwenye kusamehe watu, mwenye kuponya watu magonjwa na kadhalika. Wanamuuliza sasa, Bwana unakaaga wapi? Yesu akajibu hivi, mbweha wana mapango na ndege hao wanaopiga makelele churi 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 wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahala pa kuweka kichwa. Hivyo unawajua mbweha ni watu wale ambao wanasalimiwa masokoni wakiitwa labi na walimu. Yesu alikuwa anawaita ni vitu gani wale? Mbweha. Wana mahali pao wanakojivunia na kujitajirisha kwa uongo na kuitwa mabwana. Yesu anataka mahala pa kuweka kichwa chake, na alikuwa anaandaa mahala pa kuweka kichwa. Na Yesu haweki mahala kwingine kichwa chake, anaweka kwenye kanisa. Kwa mtu anayejifahamu, Yesu atakaa kwa mtu huyo. Biblia inasema sisi ni nyumba ya Bwana, ni jengo la Mungu. Hakaagi humu. Lakini watu wanatazamishwa kana kwamba Mungu anakaa kwenye majengo kama haya, na wanaamini hivyo. Na wanasoma maandiko tu ya kizamani, wanaambiwa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba mahali hapa, yani kwenye hekalu lile sasa. Na huku nako sasa watu wanajenga mahekalu kama ya kule Uyahudini, kwamba nyumba hii nimeliweka jina langu hapa ili watu wakipata shida wanakimbilia hapa. Imeandikwa hivyo kweli. Kwa hiyo na sisi kwetu huku tumeagizwa tujenge hekalu kama lile. Hiyo ni mambo ambayo yashapitwa na wakati. Yaani kwa wajinga akiambiwa hivyo, anajua nikiingia kwenye jengo lile nikamlilia Bwana atakuja kunisaidia mahali hapo. Sio hivyo, unachelewa. Yesu yumo ndani yako. Kama unamwamini yumo ndani yako. Kinachotakiwa kufuata pale ni umfahamu tu kwamba yuko ndani yako. Kwa njia gani? Kwa njia ya imani. We amini kwamba Bwana yumo ndani yangu. Na kama yumo ndani yako, ni mwenye mamlaka pamoja na wewe, anatendaga kazi pamoja na wewe, anaongea pamoja na wewe. Unataka kutamka kitu gani? Kama kuna mgonjwa mahala fulani, sio utamke tu, kwani una shida? Umemwambia tu wewe ni mzima kuanzia sasa. Kwani mpaka kuna watu ambao wanatakiwa kutamka maalum kuombea mgonjwa apone, kwamba mpaka wapige makelele raba shakaraba, oh ya baba baba, Roho ananiambia na kuona huko kwenye mashimo, wachawi wamekufunga. Yesu alifanya kazi za kijinga namna hiyo? Mitume wa Yesu walifanya kazi za kipumbavu hivyo? Mpaka mtu afanye manuva? Kwani waganga ndio walikuwa wanafanyaga hivyo. Mimi nawajua, mimi nilikuwa naenda kwa waganga tangu nilikuwa kijana mdogo, naenda kwa waganga. Nakalishwa kwenye kingozi mahali hapo, yule kama ni mwanaume anajifunika kinguo cheusi hapo, alafu anaanza vituko. Wapo wenye vibuyu wanachekesha vibuyu, chwakala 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 chwakala, oh chakala chwakala chwakala chwakala. Na wewe hapo unakaa attention, unasema come on, mambo yangu leo hapa yatanyoka. Na ni mbwembo tu za wizi. Tuchukue basi hao wana mashetani, basi wanaweza kukujua ya kwamba umetokea wapi, wewe ni mtoto wangapi, nyumba yako inaangalia upande gani, umepoteza nini, ngenge ngenge ngenge. Sawa. Si ni mashetani tu, kwani ananijua nini? Si mashetani. Kwa hiyo hata sasa watu wameingia kwenye jina la Yesu kufanya uganga tena.
Yesu hafanyi kazi kama hizo. Pendo la Mungu ni rahisi tu, wala hakuna kutumia nguvu na mbwembwe za ajabu ajabu. Uzima upo tu. Nilikutana na dada mmoja anaitwa Susan pale Kenya. Nikapelekwa pale kumtembelea kama mshirika ambaye hahudhurii kwenye mafundisho muda wa miezi mingi mno. Mzee wa kanisa akanipeleka pale. Na huyu Susan alikuwa ameshatembea, ameona wahubiri wa kila aina, amepooza, yani mguu wake umepooza na mkono wa kulia umekaa hivi. Na mguu hivi, na mdomo umepindiako, mdomo umepindiako hivi. Kwa hiyo nikapelekwa huko. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Unajua thamani ya mtumishi wa Mungu haiko kwa muonekano wa nje kwamba umevaa namna gani. Mimi nilienda pale, wakati napelekwa pale na viatu vinaitwa yebo. Na ni mgeni upande ule. Sasa wakati napelekwa kule, zile yebo zile ambazo za kuingiza tu unachomeka namna hii kama sendo, lakini zinakaa kitu pale katikati ya kidole kinazuia mguu usipitilize. Za kwangu sasa zilikuwa zimeshakatika kale. Kwa hiyo unapotembea hivi kwenye mteremko, miguu inaenda mbele, huku nyuma panabaki kama samtera huku. Mtumishi wa Mungu huyo. Alafu nina shati moja refu na sijalichomekea huku, refu kama mkia wa bata namna hii. Au huku hivi. Thamani yangu haiko hapo. Mimi ninajijua nani. Katika hali yoyote, katika mazingira yote, ninajijua thamani yangu. Thamani ya dhahabu itabaki ni dhahabu tu. Ukijifahamu thamani yako, haina haja uambiwe na mtu mwingine kwamba wewe ni safi. Kwanza mimi sipendi kuambiwa kwa kweli wewe safi, sitaki. Uniambie safi ili wewe inaniongezea nini sasa? Najijua mwenyewe. Nikapelekwa kwa yule dada. Tulipofika pale, na huyo alikuwa hajaniambia kwamba nakupeleka kwa mtu ambaye ameshapoza. Tukafika pale, kaingia sebuleni hapo. Dada huyu nikamwona hapo alishajikunja namna hii. Na ndio mama wa nyumba ile. Mzee wa kanisa akaanza kunieleza pale, mtumishi huyu tulikuwa naye akaugua hivyo, akaacha kuja kanisani. Nikamwambia, Susan unasemaje? Akaanza kueleza, mimi kwa kweli nilipoanza kuugua nilienda kwenye maombi, nikaona siponi, basi nikaenda hospitalini. Bado sikupona. Nitembea sana hospitalini, nimeenda Nairobi kule, ikashindikana. Baadaye watumishi wa Mungu nikaamua tu kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo nimetembea kwa waganga wa kienyeji na huko haikuwezekana. Lakini baadaye nilichukua hatua kufuatilia watumishi wa Mungu wakubwa. Watumishi wa Mungu aina gani? Wakubwa. Unajua hiyo lugha hiyo nayo ni mbaya tu. Kuna watumishi wa Mungu wakubwa na wadogo wakoje sawa? Utapeli tu. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu tu. Lakini bado nilienda siku ya 8 kutoka Marekani pale Nairobi kwa mkutano, nikawa naona wengine wanainua magongo, wanatembea, wanaenda, lakini mimi sikupona, mtumishi wa Mungu. Yaani jinsi alivyoongea, alivyokutana na watumishi waheshimiwa, kama ningetumia fikra ya kawaida nikajithamanisha, ningesema kwa kweli ilishashindikana. Lakini bado naitazama thamani yangu katika Kristo na Yesu ninayemfahamu. Ujinga ulishaisha kwenye fikra zangu. Nikamwambia Susan, kweli ulikuwa unatoka kwenda kutafuta msaada huko, na ukatoka pia kutafuta msaada kwa Yesu, ukawa unaenda kutafuta Yesu kwa watu, lakini Yesu ulikuwa unamwacha ndani ya nyumba yako hii. Ulikuwa unamwacha tu hapa. Yesu huyu anayeweza kukuponya wewe yupo tu hata sasa hivi, yupo tu hapa, yupo tu hata sasa. Ananisikiliza na mimi namwangalia kama vile anaelewa, lakini mimi nikaongeza dose. Yupo Susan, acha nikwambie hivi, ni Susan, acha nikwambie hivi, miguu yetu haitatoka kwenye sebule hii tukakuacha wewe bado umepoza. Ndio akafumbua macho kuniangalia. Huyu mganga wa kienyeji, maana hafanani na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu suti kidogo hapo, tai na hiyo. Nipo tu, thamani yangu haiko nje, iko ndani. Nikamwambia hatutatoa miguu yetu hapa leo kabaki wewe mgonjwa. Unaweza kukubali hilo? Ndio, nakubali. Nikajua nakubali tu. Unajua mgonjwa huwa anakubali kila kitu. Hata akiambiwa changanyiwe vinyesi na makorokoro mengi, nakunywa tu. Baada ya hapo nikamwambia sasa wakati wa kupona kwako umeshafika sasa. Hebu sasa na uwe mzima. Nikamwambia mzee, hebu simama. Sema Susan anataka asimame kutoka kwenye stuli. Mnafahamu stuli?
Nikamwambia kaa tu hivyo hivyo, kaa hivyo. Nashuhudia hii, nataka nikuonyeshe thamani ya Yesu na uzuri wa Yesu. Kuna maandiko yanasema sio kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa nani? Nilipotaka sijui nitatamka nini, lakini nikataka nisogee kwake. Tena mkono nimeweka vizuri, simeandikwa muweke mikono juu ya wagonjwa. Ila tu kwenye fikra zangu sijui kuwa nitatamka nini. Hiyo ndio sijui, lakini najua nikifika pale lolote itakalokuja. Ile nasogea hivi niweke mkono, Susan akaenda chini. Na alipoenda chini kule, kilichofuata ni kwamba Susan akautikisa mkono wake uliopooza kwa nguvu pamoja na mkono. Halafu akainuka mzima. Nimepona. Hapo maisha kana la kujisifia. Si nilitaka tu. Lakini Yesu yupo katika kutaka kwangu. Halo. Yesu aliwaambia wenye ukoma, nendeni zenu mkajionyeshe katika kutakaswa kwenu. Walimuomba awatakase ukoma. Hebu tujifunze tumuelewe Yesu. Yesu ni pendo la ajabu sana. Pendo lake limefunika udhaifu wote, ila watu hawajajua tu. Pendo limeondoa dhambi zote. Yesu siku hiyo hakusema kwamba takasikeni. Aliwaambia hivi, nendeni zenu mkajionyeshe mbele za makuhani waliowatenga kuwa ninyi ni najisi, mkajionyeshe katika kutakaswa kwenu, mkaitoe na sadaka kuwa ushuhuda kwao. Wakageuka wakiwa na ukoma hivyo hivyo. Kinachowafanya waende kujionyesha kuwa hawana ukoma ni neno la Yesu. Yesu amesema. Yeye akisema amesema. Hello. Mimi sitaki kuhubiri, nataka nikufundishe tu. Walipoamini maneno ya Yesu na wanajua kwamba Yesu anaweza yote, wao wakaanza safari kwenda kwa makuhani wakajionyeshe kuwa hawana ukoma. Wangapi wanafahamu ukoma hapa? Ukoma unaharibu sura. Unaweza ukaharibu kinywa chako, meno yakabakia nje na macho ukijaribu kufumba hayafumbiki, vidole vinakatika, masikio yanalika, yaani mwili unasagika vibaya. Sasa walipokuwa wanaenda sasa, wakajionyesha kwamba wao hawana ukoma na wameamini hivyo, wakaachana na Yesu, wakatembea na imani kwamba kile ambacho Yesu amesema ndivyo ilivyo. Hebu jaribu kufikiri, mpaka kama wangefika kabisa kule hekaluni bado wana ukoma. Imani waliokuwa nayo ilikuwa tu hivi. Wangefika kwa makuhani waseme hivi, tumeambiwa na Yesu tuje kujionyesha kwenu kwamba sisi hatuna ukoma. Halafu wao wajibu waseme, mbona mna ukoma sasa? Na wao waseme, tumeambiwa hatuna ukoma. Hapo ndio patachimbika hapo. Na Yesu kwa sababu yupo mahala pote wakati wote, alipoiona imani yao akasema, ugomvi wa nini mbele ya safari? Kwa sababu angeweza kuacha ili pale pakachimbike. Mmekuja kufanya nini hapa? Hatuna ukoma. Na sadaka hii hapa. We mna ukoma? Hatuna ukoma. Angeweza kuacha hiyo. Lakini watu hawa wangetembea na lile neno tu, na wangeendelea kusema sisi hatuna ukoma. Aliyesema ni mkuu mno, na huyu ndiye ambaye tunatakiwa kumfahamu sisi. Kwa mfano, Yesu anasema hivi, naijua taabu yako na dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Katika maneno hayo unaishi kwa yapi? Kwa sababu Yesu amekwambia hivi, yeye anafahamu jinsi ulivyo masikini na mwenye taabu, anajua. Halafu anakuambia hivi, lakini utajiri. Kwa hiyo kwenye fikira zako utaishi wapi? Utaendelea kusema kwamba mimi masikini tu, mimi mwenye taabu. Natakiwa ubadilike kwenye fikira zako, useme no, Yesu amesema mimi ni tajiri, full stop. Hata kama niko hivi kwa sasa, aliyesema yuko juu ya wasemaji wote. Iko hivyo. Kuliko kuishi na maneno ya laana, maneno ambayo mazingira yanasema. Mungu kwani anasema nini? Mungu akisema wewe ni mzima, ni mzima tu. Haijalishi kuna ubishi wa aina gani unaokushuhudia. Wewe unachukua neno la nani? Ya watu ama la Yesu? Unachukua maneno ya watu ama neno la Yesu? Itaka kuchukua la Yesu. Na kwa namna hii ndio kulifahamu pendo la Yesu.
Imani ni kuwa na hakika, inabainisha mambo ambayo hayapo kuwa yapo, si ndio maana yake? Na unaposoma pale juu ya imani hiyo, Waebrania sura 11 mstari wa 6 inasema hivi: pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo kama wewe hutaki kuamini ya kwamba hauna dhambi, hutaki. Kama hutaki kuamini, kumwamini Yesu ya kwamba yeye aliondoa dhambi, hutaki. Hiyo ndio dhambi sasa. Yaani kukosa kumwamini Yesu, hiyo ndio dhambi. Hizo zingine zote, yani kukosa kuamini, unapokosa imani, yani maana yake huamini kwamba dhambi ziliondolewa. Basi kwa kuwa huamini ya kwamba dhambi ziliondolewa, hicho ndicho kitakuwa kibebea cha matakataka mengine yote. Ukikosa kuwa na imani kwa Yesu kwamba aliondoa dhambi, maana yake ujinga huo, unajua ujinga sawa sawa na giza. Kwenye giza, ukitembea kwenye giza, hata kama ni kwenye njia unayoifahamu, huwezi kutembea unavyotembeaga wakati wa nuru, wakati wa mchana. Lazima uende kwa mashaka. Si ni hapo? Je, si zaidi sana ukipelekwa kwenye njia ambazo hujawahi kuzipita, halafu giza lile totolo lile. Ndani ya ujinga ambao ni giza, shetani husombelea uchafu wake. Yaani atakufanya wewe kuwa chombo cha kutunzia uchafu. Ujinga wote na laana zote zitawekwa ndani ya fikira zako na moyo wako. Wewe utaishi hivyo. Utasombelewa kila namna ya uchafu na mashaka ya kila aina. Paka tu akilia unaugua. Unasikia baridi. Na unaanza kuambia watu kwa kweli amelia vibaya mno, kama vile mtu kabisa, kama mtu anaongea. Ama kama paka alilia sana hapo kwa jirani kasikika kuna mtu amefariki. Kweli yani. Si wanajiloga wenyewe tu. Unajua mchawi wa mtu ni yeye mwenyewe kwanza. Uchawi hauwezi kukupata isipokuwa kwanza wewe uchawi uwe nao. Yaani kukosa kumwamini Yesu, wewe unaruhusu shetani afanye kazi kwako. Chochote kitakachozungumzwa cha uongo unaotokea kulia, kushoto, mbele na nyuma ni halali yako. Ukiambiwa umelaaniwa unasema yawezekana kweli nimeani. Nyota yako imechukuliwa kweli, nyota walichukua. Unajua siku uliozaliwa pale kitovu kilivyokatwa kuna watu walikiokota wakaenda kukifukia mahala fulani. Kweli, yani kwa kweli mimi maisha haya. Utaishi kwa shida. Lakini unapokuwa unamfahamu Yesu Kristo. Agine Susan alipona. Susan alipona tu hivyo. Alipona. Umepona? Nimepona. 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 Mpaka leo ni mzima. Na yebo zangu hivyo hivyo. Kwani Yesu alikuwa anabadilishaga nguo wapi? Viatu vile vile. Ila sisi tunabadilisha. Si alifanyika masikini sisi tuwe matajiri halo. Alikuwa na nguo moja ili sisi tuwe na nyingi. Si ndio? Yeye amefanyika masikini kwa ajili yetu. Utajiri aliokuwa nao yeye ametupa sisi. Heshima zote alizokuwa nazo ametupatia sisi, na tunapokea kwa njia ya imani. Hebu tusome kitabu cha Wafilipi hapa, Wafilipi sura ya kwanza. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Tunazungumza juu ya kufahamu, kufahamu. Fahamu tu, kuelewa.
Wafilipi 1:8 na 9.
Ndio.
Maana Mungu ni shahidi wangu jinsi
Mungu ni shahidi wangu jinsi
ninavyowaonea shauku ninyi nyote, nilivyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Yesu Kristo.
ninavyowaonea shauku. Ndio. Katika moyo wake Yesu Kristo.
Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa lingi sana katika hekima na ufahamu wote.
Na hii ndio dua yangu. Pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Hello. Pendo lenu lizidi kuwa jingi katika hekima na ufahamu wote.
Iko hivyo. Siku moja ilitokea mtu mmoja akanipa unabii wa uongo. Unabii wa uongo kutabiriwa hivi nimeanza kuona mimi miaka ya 90 na kitu. Sasa siku moja asubuhi saa 12:30 ninaenda shambani, ninaswaga punda, ninaenda kuvuna mahindi shambani kwangu. Na saa 12 kasoro kama dakika 20 hivi, Mungu alikuwa amefanya jambo jema kwenye maisha yangu. Yaani kabla hakujapambazuka Mungu akawa amefanya jambo ambalo watu wengi walijua hili jambo kufanyika kwa maisha hiyo ni shughuli nyingine. Sasa wakati naenda navuka njia panda hivi, nikakutana na nabii mmoja, naye anatoka shambani, anatoka kungoa mihogo, amebeba, ni mtumishi wa Mungu, ni mama. Akaniambia, Meshaki, yani Mungu huyu wa ajabu sana, asubuhi yote nimekuona, nina ujumbe wako, Bwana aliniambia. Nikasema haya sasa. Yaani kwa kweli ndio. Hebu acha tuniseme hivi. Kujifungua kwa mke wangu kulikuwa kunaleta matatizo fulani, mara ya kwanza na mara ya pili. Na madaktari wakasema haiwezekani. Wakati wote atakapoonekana kuwa ni mjamzito inabidi afanyiwe operation mapema. Wamezungumza mambo mengi tu kwamba watoto wanaokaa kwenye tumbo la huyu mama wanakuwa wakubwa mno. Sasa na watu wasiomfahamu Mungu sasa niwasikia wanasema, mtu wa karibu yangu aliniambia, Meshaki, sasa hapa inabidi tu ukatafute watoto wa kununua. Kwa huyu mama haiwezekani. Haiwezekani. Amefanyia operation mara mbili. Kisema tu hiyo. Sasa tena mara ya tatu hii ana mimba sasa ya miezi 9. Na siku hii ya leo saa 12 kasoro dakika 20 mke wangu amejifungua mtoto mzuri sana nyumbani. Yaani amejifungulia nyumbani. Aliumwa utungu usiku na akajifungua. Tukiwa na yeye. Daktari mimi mwenyewe msemo wa mtu fulani. Sasa wakati naenda sasa kwa furaha, niko na wanakwaya tunaenda kuvuna mahindi. Maana wanakwaya niliwaambia jamani sasa tuache tu. Akasema tunaenda kuvuna mahindi. Wengine watabaki mahali hapa kwa mama. Sisi tunaenda kuvuna mahindi. Wakati naenda hao wametangulia na punda, mimi nimebeba mifuko hapa. Ndio nikakutana na nabii ananiambia, Bwana ameniambia mke wako haiwezekani, inatakiwa uchukue hatua ya kufunga sana. Nikamcheki. Cheki nasema sawa, imetoka hiyo. Kwa hiyo tutaanza lini kufunga? Yaani kama uko tayari tuanze hata kesho. Naambia sawa. Tutaanza kesho. Nikaenda shambani. Nikasema kwani mimi naota? Si mke wangu ametoka kujifungua sasa hivi kule. Au ni ndoto? Nitaamka nikute kwamba alijifungua naenda kuvuna mahindi, kumbe ni ndoto. Nikaenda shambani nikavuna mahindi nikarudi. Kwa sababu habari mjini huwa hazichelewi. Yule mama ile anafika nyumbani akakuta habari zimeenea, habari njema kutoka kwa Mungu katika maisha ya Meshaki kwamba Mungu amefanya. Kuna nini? Mke wa Meshaki amejifungua nyumbani. Madaktari walisema haiwezekani. Haiwezekani. Alipokuta zile habari zimeenea akauliza saa ngapi? Wakamwambia saa 11. Akapiga mahesabu, tumemaliza kukutana na Meshaki sasa hivi kule. Amenidharau kiasi gani? Lakini mimi sikudharau, nilijifunza nikasema, hizi roho hizi za Bwana asema hizi ni mihisia tu Bwana. Ndio sisemi kwamba Mungu hazungumzi, Mungu anazungumza. Lakini kuna vitu vingine vya ajabu ajabu tu. Na watu wanafanywa vituko kwa sababu hawaifahamu kweli, hawalifahamu pendo la Mungu maishani mwao. Ndio maana watu wanabuluzwa. Watu wamefanywa kuwa kama bidhaa. Wanauziwa kwa kutabiriwa, wanauziwa vitu kwa kutabiriwa tu. Kuna chumvi hapa, kuna mafuta hapa, tumeyabariki hivi, ni vituko. Hivi kazi za Yesu zinauzwa jamani? Wokovu wa Yesu unauzwa, uponyaji wa Yesu unauzwa, huruma za Yesu zinauzwa jamani? Tunachotakiwa ni kufahamu tu. Yaani hebu na tufahamu. Hebu Tuelewe. Hebu soma kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ile ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wake wa 9. Sura ya kwanza mstari wa 9.
Tasoma Kolosai 1:9.
Naam.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu,
Ndio. Hatuachi.
ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Ili mjazwe maarifa yote ya mapenzi yake katika hekima yote na nini? Na ufahamu. Mimi nafundisha tu hivyo. Mimi nafundisha hivi. Hivi ndivyo ninavyoeleza hivi. Nafikiri tunatakiwa kufahamu tu kwamba kwani kuna nini? Hebu fahamu tu Kristo. Kama unataka manjonjo hapa ya upako, nilianzisha hapa sasa hivi mimi. Kwa sababu ninaweza. Mnataka nguvu ishuke watu wadondoke hapa? Ndio mtasema kwa kweli, kwa kweli tumebarikiwa. Kwa kugalagala humu. Niitishe anointing hapa sasa hivi. Ndio mtasema tumebarikiwa. Lakini kufahamu ndio baraka zenyewe. Unapokuwa na ufahamu juu ya Mungu, juu ya pendo lake lilivyo kwako, ukifahamu unavyopendwa. Jana nimetolea mifano mingi jamani. Sisi ni kama watoto wapendwao. Sisi ni kama watoto wanaopendwa. Hatushtakiwi. Warumi imesema kama Kristo Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Unatakiwa kuamini kwamba Bwana yuko upande wako. Yeye asiyemwachilia mwanawe wa pekee atakosaje na kutukirimia na mambo yote? Halo. Halo. Unataka nini kwa Yesu? Ukifahamu, umefahamu haki zako kwa baba yako. Ukishaelewa tu ujue Mungu ni baba yako jamani. Yaani ni kwenda mbele zake unalia. Basi sikukatazi kulia, unaweza kuendelea tu, lakini basi kwa sababu nguvu ya mtoto iko katika kulia. Jasho likimsumbua nini? Tunakisia tu, inawezekana ni joto. Leta beseni la maji. Kwa hiyo walokole wamekuwa watoto tu siku zote za maisha yao. Itwa kanisa la kulia. Sikatai kulia, zikalia tu.